Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya ziara ya kikazi nchini Brazil kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa nchi wanachama wa kundi la G20 uliofanyika tarehe 18 hadi 19 Novemba 2024 jijini Rio de Janeiro. Rais Dr. Samia ameshiriki mkutano huo wa G20 kupitia mwaliko aliopewa na Rais wa Jamhuri ya Shirikisho la Brazil, Mheshimiwa Luiz Inacio Lula da Silva na mwenyekiti wa G20 wenye lengo la kukuza ushirikiano wa kimataifa kwenye masuala ya kiuchumi. Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuhudhuria katika mkutano wa G20. Mwaliko huu unatokana na heshima na ushawishi mkubwa ambao Rais Dr. Samia amejijengea kwenye majukwaa ya kimataifa. Akizungumza katika mkutano huo, Rais Dr. Samia amesema hadi sasa tunajikuta katika dunia yenye wingi wa rasilimali, lakini bado Afrika inakabiliwa na viwango visivyovumilika vya umasikini, njaa, magonjwa, utapiamlo na uzalishaji duni. Dunia ambamo idadi kubwa ya vijana inakabiliwa na changamoto zinazoongezwa na migogoro na sera za kimataifa ambazo zinaongeza ukosefu wa usalama wa chakula, kudhoofisha ushindani na kupunguza upatikanaji wa masoko na teknolojia muhimu. Aidha, amesema katika dunia ambamo wengi bado wanasubiri ahadi ya utandawazi ya ustawi, huku wakiwa na matumaini kwamba mageuzi ya utawala wa kimataifa yataleta uwakilishi wa haki na upatikanaji wa rasilimali zinazohitajika kumaliza umasikini.
This situation, if left as it is, the question we'll ask in 2030 won't be how far we fall short of reaching the SDGs, but rather how many more people had the world left behind. It is our belief that fairer, just and sustainable world will come about when developing countries like mine garner the support, resources and representation necessary to drive sustainable development.
Pamoja na changamoto zilizopo, Tanzania imeweza kufanya mageuzi makubwa ya sera na taasisi pamoja na uwekezaji mahususi ili kubadilisha mifumo yetu ya kilimo na chakula.
With almost 62% of our workforce in agriculture, our efforts raised the sector's growth rate to 4.2%, brought food self-sufficiency level to a high of 128%, and reduced poverty level to 26.4% in 2023.
Ombi langu maalum kwa kundi hili la G20 ni kugawanya upya hati za haki maalum za mikopo kwa taasisi za kifedha za Afrika kama Benki ya Maendeleo ya Afrika, pamoja na hitaji la mfumo wa haki ya mgao wa rasilimali katika miundombinu ya kifedha ya kimataifa. Tanzania inatoa wito wa kupunguzwa kwa madeni pamoja na mifumo ya ufadhili, misaada na mikopo yenye masharti nafuu inayoshughulikia mahitaji na udhaifu wetu. Licha ya mafanikio haya, changamoto bado zipo, zikiwemo ukosefu wa mechanization, matumizi ya mbolea na utafiti wa maendeleo. Tunaamini kuwa kwa msaada uliolengwa tunaweza kutumia vyema ufumbuzi kujenga ustahimilivu na kuwezesha ukuaji jumuishi na wa maana zaidi. Pia tunaiunga mkono mipango ya ushirikiano kama vile muungano wa kimataifa wa G20 dhidi ya njaa na umasikini ili kuchochea ufumbuzi na ukuaji jumuishi.
Our gathering here speaks to our collective commitment to not leave the world as it is. We must redouble our efforts and reignite our commitments to build a fairer, prosperous and just world.
Aidha, Rais Dr. Samia ametumia jukwaa hilo linalokutanisha nchi zenye uchumi mkubwa zaidi duniani kuelezea jitihada zinazofanywa na serikali yake kuhakikisha usalama wa chakula, Kupunguza umasikini, kujenga maendeleo endelevu na kutafuta fursa za ushirikiano zitakazowaletea ustawi wa Tanzania kupitia sekta za uzalishaji. Akiwa nchini Brazil, Rais Dr. Samia amekutana na taasisi kubwa za kifedha duniani pamoja na kufanya mazungumzo na wakuu wa nchi mbalimbali na serikali pamoja na baadhi ya wananchi wanachama wa G20 akiwemo mwenyeji wake wa Brazil. Awali, Mheshimiwa Rais Dr. Samia alikutana na Rais wa Afrika Kusini na kumpongeza kwa kuwa mwenyekiti ajaye wa mkutano wa G20 na kumhakikishia kumsaidia katika kila hatua ya maandalizi, kwani Afrika Kusini ikifanikiwa ni Afrika nzima imefanikiwa. Pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia alifanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa Norway. Mheshimiwa Rais ametambua ushirikiano chanya baina ya Tanzania na Norway hususan katika eneo la nishati, akitaja mafanikio makubwa ya mradi wa kupeleka umeme vijijini ambapo mkazo sasa ni kusambaza kwenye kaya mbalimbali. Mheshimiwa Rais pia ameeleza kwamba Tanzania ipo vizuri katika uhifadhi wa mazingira. Aidha, ameahidi kwamba Tanzania itaendelea kuhakikisha uwazi na uwajibikaji katika matumizi ya fedha zinazotolewa na wafadhili ikiwemo Norway. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Norway alieleza kwamba Norway inaunga mkono wito wa serikali kwa makampuni ya Yara kujenga kiwanda cha kuzalisha mbolea nchini. Alieleza pia kuwa Norway itaendelea kushirikiana na Tanzania kuchochea ajenda ya nishati safi ya kupikia, ambapo alizungumzia suala hilo kwenye mkutano huu wa G20. Norway itashiriki kwenye mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati mwezi Januari 2025, ambapo waziri mkuu huyo atawakilishwa na waziri wake wa maendeleo. Aidha, aliuliza juu ya ombi la kampuni ya Equinor inayokusudia kuwekeza kwenye sekta ya mafuta na gesi. Mheshimiwa Rais alitoa ufafanuzi kuhusu swala hilo na kwamba mazungumzo bado yanaendelea na yatakamilika muda mfupi ujao. Mheshimiwa Rais alimweleza Waziri Mkuu huyo vipaumbele vya Tanzania katika mkutano huo, ikiwa ni pamoja na kupambana na njaa na umasikini na kutaka nchi za G20 kusamehe madeni ya nchi zinazoendelea za Afrika, kuongeza uwekezaji kwenye miundombinu ya kuziunganisha nchi za Afrika na kuchochea biashara na utangamano. Aidha, ajenda ya nishati ikiwemo ya nishati safi nayo iliangaziwa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia pia alifanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa Vietnam na kumwelezea kwamba serikali yake inaridhishwa na uhusiano wa kijadi baina ya Tanzania na Vietnam na kueleza azma ya serikali kuimarisha uhusiano na ushirikiano baina ya nchi zetu. Alieleza pia kuwa ushirikiano katika sekta za mawasiliano hususan ya simu na ile ya kilimo yanazidi kushamiri, kwamba alikusudia kufanya ziara ya kitaifa nchini Vietnam lakini iliahirishwa. Hivyo alishauri kufanyike vikao vya mawaziri wa mambo ya nje kujadili masuala mbalimbali ya kiushirikiano kabla kufanyika kwa ziara. Naye Mheshimiwa Pham Minh Chinh, Waziri Mkuu wa Vietnam, alipongeza uhusiano wa kidiplomasia baina ya Tanzania na Vietnam, ambapo alipendekeza Tanzania ifungue balozi Hanoi, Vietnam. Aidha, alishukuru kwa matokeo ya shauri la kampuni ya Halotel. Alizungumzia pia umuhimu wa kukuza kibiashara baina ya nchi zetu. Alimwalika Mheshimiwa Rais kushiriki katika siku ya uhuru wa Vietnam tarehe 30 Aprili 2025 na kuahidi kuwakilisha mwaliko wake rasmi kwa mamlaka. Mheshimiwa Rais Dr. Samia alifanya mazungumzo na Bwana Jin, Rais wa Asian Infrastructure Investment Bank. Alishukuru benki hiyo kwa kuendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kukamilisha matakwa ya Tanzania kuwa mwanachama kamili wa benki hiyo. Alieleza kwamba angependa mchakato wa wanachama wa Tanzania ukamilike ifikapo mwezi Disemba 2024 ili mazungumzo ya kunufaika na ufadhili yaanze mara moja. Alibainisha maeneo ambayo Tanzania inakusudia kupata msaada wa benki hiyo, Ambayo ni fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya kidijiti na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa upande wa miundombinu ya uchukuzi, alieleza kwamba serikali inahitaji fedha kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa lot 6 na 7, na kwa upande wa miundombinu ya kidijiti, serikali inahitaji fedha kwa ajili ya kusambaza huduma za broadband ndani na nje ya nchi, na inahitaji fedha kwa ajili ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na uhifadhi wa mazingira kwa ujumla. Mheshimiwa Rais Dr. Samia pia alitaja mahitaji ya Zanzibar ikiwa ni pamoja na upanuzi wa bandari, ujenzi wa barabara na nyingine zitakazoainishwa baadaye. Rais wa benki hiyo alieleza shauku ya Tanzania kuwa mwanachama kamili wa benki hiyo. Kwa kuzingatia upekee wa Tanzania, aliahidi kuwa azma ya Tanzania kuwa mwanachama kamili itatimia ifikapo mwezi Disemba 2024. Alieleza pia benki hiyo inaamini katika miradi ya maendeleo sio tu na athari kwa mazingira, kwamba hadi sasa benki hiyo ina wanachama 110 ambapo nchi kadhaa za Afrika zinanufaika na ufadhili zikiwemo Kenya, Rwanda na Cote d'Ivoire. Alibainisha pia kuwa benki hiyo sio mshindani wa Benki ya Dunia na nyinginezo, bali inashirikiana nazo. Kwa muktadha huo, aliahidi kuambatana na rais wa Benki ya Dunia kwenye mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati iliyopangwa kufanyika mwezi Januari 2025. Akihitimisha mazungumzo yake, alimwalika Mheshimiwa Rais Dr. Samia kutembelea makao makuu ya benki hiyo pale atakapokuwa Beijing, China. Kwa ujumla, malengo ya mazungumzo hayo ni kukuza na kuimarisha mahusiano ya uwili, hususan kwenye sekta ya viwanda, biashara, kilimo, nishati, utalii, pamoja na kutafuta fursa mbalimbali za ushirikiano, uwekezaji na miradi ya pamoja. Ushiriki wa Rais Dr. Samia kwenye mkutano wa G20 unalenga kuhakikisha kuwa Tanzania inaendelea kuchangia ipasavyo mijadala muhimu ya kimataifa kuhusu maendeleo ya dunia na kunadi sera za uchumi za kimataifa zinazochochea maendeleo na ustawi zaidi nchini Tanzania na barani Afrika kwa ujumla.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.